Bana, mwanangu Bigi hapa, niko zangu J Smart wanangu, nazingatia engo, si unajua? J Smart Kijichi. Saluni mpya J Smart. Napendeza. Sema nini? Wewe mwanangu, mimi sitokuwa mvivu wa kuongea katika masuala ya kweli. Kuna vitu mwanangu Simba, kuna vitu mimi nakwambia ukweli, yani viongozi wetu kuna vitu hamtutendei haki. Yaani unaona kabisa klabu yetu sasa hivi inapitia kwenye nyakati ngumu, kila shabiki anaongea kauli yake. Huyu hamtaki huyu, huyu hamtaki huyu, hamtaki huyu. Oa, inafika hatua mwanangu, mwenyekiti wa Simba unakwenda unapostiwa kwenye peji ya Yanga mwanangu. Eh, yaani unapostiwa kwenye peji ya Yanga yani kabisa. Yaani kwamba ile ukaribu baina ya mwenyekiti wetu Mangungu na Yanga yani umekuwa karibu sana, yani kwamba yani wewe kinachotokea ujali. Yaani bora ungekuwa shabiki labda mbe sijui Muktari au Bigi ipo karibu na Godi Yanga na Fumao. Oya, mwenyekiti wa klabu ya Simba kabisa unapiga story na wale watu wale. Hata kama ndo msiba mwanangu ndo upige nao story. Oya, tutaongea sana mwanangu, tutaleta mapira mtaani. Mimi nakwambia ni ukweli ujue. Lakini kiongozi wetu hususan Mangungu, oa mzee wangu, mimi nakwambia vitu vya kweli. Yaani hata kama mtoto mdogo nakwambia vya kweli. Kama kuna watu wachambuzi, mimi nakwambia ukweli. Kama ninachokiongea mimi ni kosa. Ila mwanangu, katika nyakati hizi ambazo Simba inapitia inahitaji utulivu. Leo kwenye page official ya Yanga wanakuposti kabisa yani. Wanakupamba kabisa yani. Unaongea nao. Da, baridi wanangu, endeleeni kumsifia Mangungu. Kwamba sijui nani ana makosa, Mangungu ana baya, lakini kwamba ni ukweli. Tuna mechi ngumu kesho kutwa dhidi ya tawi la Yanga tunaenda kucheza nalo sisi Singida. Leo Mangungu unapiga nao picha machizi wale. Washikaji wale. Mbona Simba hajawahi kumposti engineer wanangu? Mbona Simba hajawahi kumposti GSM wanangu? Tukiongea sometimes mnaonekana hatuna akili, mnakuja kwa oh, mimi nikwambia ukweli, mimi naongea vitu vya kweli kwa maisha ya kweli, na Simba inavyopitia inahitaji utulivu, inahitaji hekima, inahitaji busara. Haiwezekani wewe mwenyekiti wa klabu Simba yenyewe viongozi Ahmed Ally anatumia nguvu kutuliza mashabiki, kuweni ni nguvu moja. Leo Yanga wanakuposti kabisa kwenye peji yao mwenyekiti wa Simba. Una furaha kabisa, unatabasamu. Unawaongoza mashabiki wako kwenye maumivu. Baridi mzee wangu, tukiongea sana na kazi watoto wadogo hatujui mpira, majenzi vizazi vipya, ukiongea sana utakuwa umegusa engo za watu wenye pesa, kesho uletee mpira. Lakini nikwambia ukweli. Oya, mimi niwaambie mwanangu, katika vitu vyote tutamlaumu tajiri, lakini Mangungu pia naye tatizo. Mangungu pia tatizo, true story. Mimi naongea, mimi sifungamani mwanangu. Mangungu pia nawe tatizo, anayekutetea kutetea. Haiwezekani kwenye kipindi kama hiki unaonekana kwenye vikundi vya Yanga unapiga story. Oh, official page ya Yanga wanakuposti. Huyo Mo hata afe Yanga wamposti wale. Mimi nakwambia kitu cha kweli. Hata afe hawamposti wale. Unapostiwa afu una fly. Au wanakutumia mzee wangu. Ah, si tunaumia na Simba zetu bwana. Si tunaumia bwana, useme mambo kama hayo bwana. Tumefungwa juzi wewe mnakaa mnapiga na story, mnafurahi oya, sio kweli. Ila poa. Kama pila kama mtuleteana, lakini nakwambia maisha ya kweli, kiongozi wa Simba unakuwa kabisa na wale watu ambao wanaumiza maisha ya watu. Watu wanakufa na Simba zao na Yanga zao babu. Acha maisha kama hayo. Mbona injinia yupo karibu na Simba katika matukio kama hayo? Kama mnatuhujumu basi semeni basi. Sisi tunaumia lakini ujue. Ah. Baridi wanangu. Wewe endelea kuninyoa mwanangu.